Popote ulipo, mchana mwema mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Nikuarifu na habari ambazo tunazoendelea kuzifuatilia hapa katika jiji la Nairobi na hata sehemu nyingine, tukiwa na wanahabari wenzangu ambao tayari watakuwa ni wenye kukuarifu na kile ambacho kinachoendelea. Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Jina langu ni Ali Manzu. Kiongozi mstaafu katika kanisa la Anglikana nchini, Askofu Eliud Wabukala ameapishwa leo na Jaji Mkuu David Maraga na kuwa mwenyekiti wa tume ya maadili inayopambana na ufisadi, yani EACC. Wabukala alichaguliwa baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha jina lake bungeni wiki iliyopita.
Let us from today not steal public money. Let us from today not carry out the robbery on the roads in the guise of traffic policing, because all these things are evil before God. I want to finish by saying that we as Kenyans should now replace in our hearts the spirit of generosity. Generosity is a spirit that if it takes us, all of us, it will dispel the self-centeredness that is so common. And so I call upon all of us to create that spirit of generosity in order to create a country that is loved and so loved by God, so that we can have all the work that we do at EACC will give glory to God, and this work will give honor to the country of Kenya.
I'm sure that, and you have said it yourself, that you are completely alive to the challenges of this office, and even long before you applied for the position. This is one public office that is increasingly acquiring the ignominy of a curse career. Probably the reason why we need a man of God to prosecute the mission. As a man of faith, I'm sure that you know that the renewal security and the Constitution may offer is nowhere close to the security and comfort that God provides.
Na mtazamaji, taarifa tunazozipokea kutoka Bungoma kule magharibi mwa Kenya zinaarifu kuwa naibu wa rais William Ruto alasiri hii amelazimika kukatiza ziara yake mjini Bungoma. Hii ni baada ya vijana ambao walikuwa wakiimba nyimbo za upinzani kumlazimisha kuendelea ama kutoendelea na mkutano ambao ulikuwa umepangwa katika kituo cha usafiri wa mabasi mjini Bungoma. Mwanahabari mwenzangu ukanda wa magharibi ya Kenya alishuhudia vijana hao wakiimba nyimbo za CORD na hata NASA kabla ya mkutano huo kugeuka na kuwa vigumu kwa vyombo vya usalama kudhibiti. Vilevile vijana hao waliokuwa na hasira nusura walirarue na kuliteketeza moto bango lililokuwa na picha za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake lililotundikwa mjini humo. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliimarisha usalama na taarifa zinaarifu kuwa naibu wa Rais William Ruto anaendelea na ziara yake katika sehemu ya Kanduyi, barabara kuu ya kuelekea mjini Eldoret. Mtazamaji, hiyo ndiyo taarifa ambayo tumepokea hivi sasa kutoka katika sehemu ya Bungoma kule ambako naibu wa rais William Ruto alasiri hii amelazimika kukatiza ziara yake mjini Bungoma. Hii ni baada ya vijana ambao walikuwa wakiimba nyimbo za upinzani kumlazimisha kutoendelea na mkutano ambao ulikuwa umepangiwa katika kituo cha usafiri wa mabasi mjini Bungoma. Mwanahabari mwenzangu ukanda wa magharibi ya Kenya alishuhudia vijana hao ambao walikuwa wakiimba nyimbo za CORD na NASA kabla ya mkutano huo kugeuka na kuwa vigumu kwa vyombo vya usalama kudhibiti. Vilevile vijana hao yaarifiwa kwamba waliokuwa na hasira nusura walirarue na kuliteketeza moto bango lililokuwa na picha za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambalo lilikuwa limetundikwa mjini humo. Taarifa zinaarifu kuwa naibu wa rais hata hivyo anaelekea katika sehemu ya Kanduyi, barabara ya kuelekea mjini Eldoret kuendelea na mkutano zaidi. Mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu tutakuletea picha hizo ambazo tumeweza kuzinasa alasiri hii.
Katika ziara hiyo ya naibu wa rais William Ruto katika sehemu ya Bungoma mjini pale. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mahakama mapema hii leo ilizindua ripoti ambayo inaangazia maendeleo na viwango vya makosa ya jinai nchini na jinsi kesi hizo zinavyotatuliwa. Kulingana na ripoti hiyo, zaidi ya watu milioni 4 hukamatwa kila baada ya miaka miwili, kati yao asilimia 16 wakikamatwa kwa makosa madogo kama vile kutupa taka ovyo na kulewa. Asilimia 62 ya kesi ambazo zinazofikishwa mahakamani hukamilika katika muda wa miaka miwili. Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu David Maraga alisema kuwa atabuni kamati maalum itakayoangazia mapendekezo yaliyotolewa na ripoti hiyo, ikiwemo kuharakisha ama kuharakishwa kwa kesi mbalimbali.
The report shows that the existing legal framework is not sensitive to the needs of the youth, and that is perhaps why they find themselves in conflict with the law in their bid to socialize and earn a living.
Today a question arose and we were discussing with some of our colleagues about voting in prison and whether prisoners will vote. First of all, whether prisoners will register and whether, having registered, whether they will vote in this election in August 2017. We have a judgment of the High Court that has affirmed previously the right of prisoners to vote. And I think a three-way conversation will be commenced very, very quickly between IEBC and the ministry in charge of prisons and ourselves to ensure that this takes place.
Na mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa tunaelekea katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo mwanahabari mwenzangu Carol B alifuatilia ili atuletee kwa undani tu taarifa hii ambayo tumetoka kuisoma kuhusiana na mirundiko ya kesi. Nadhani Carol unanipata vyema kabisa.
Kupata vizuri.
Naam, labda kando na taarifa ambayo umeweza kutuelezea kuhusiana na ripoti hii ambayo imetolewa mapema hii leo na mapendekezo yake ambayo idara ya mahakama imesema kwamba itakuwa ni yenye kuyatekeleza haraka iwezekanavyo, ni mambo gani mengine ambayo yameweza kutolewa kupitia ripoti hii ambayo ilipeanwa mapema hii leo?
Kulingana na ripoti hiyo, ni ripoti ambayo utafiti wake ulifanywa kati ya mwaka wa 2013 na 2015, na jinsi ambavyo ilifanywa ilikuwa wale ambao walikuwa wanafanya utafiti huo waliweza kutembelea vituo mbalimbali vya polisi, pia wakaenda katika mahakama tofauti wakiangalia zile register za usajili wa kesi zilizopelekwa mbele ya koti na pia vitu mbalimbali kama vile register na kitu moja ambacho kilijitokeza ni kuwa katika koti ya maafisa wa polisi, pale ambapo afisa wa polisi anapoacha kazi ilikuwa vigumu kuweza kufuatilia ile kesi yake, na kwa hivyo Bwana David Maraga akasema kuwa itakuwa vema wakati ambapo ile mahakama itaweza kufuatilia kesi kama hizo. Kitu kingine pia ambacho kilijitokeza katika ripoti hiyo ni kuwa asilimia 33 ya watoto kati ya umri wa miaka 12 na 16 hukamatwa kila mwaka. Kwa hivyo wakasema kuwa ni vyema kwa serikali kujitokeza na kuhakikisha kuwa vitendo ambavyo watoto hawa wanavitekeleza, isije ikawa kuwa watoto wengi wanapatikana katika makosa mengi, bali serikali iwajibike na kuhakikisha kuwa kesi kama hizo zinaangaliwa. Pia swala lingine ni kuhusiana na walemavu ama watu walio na changamoto za kimaumbile, akina mama na pia vijana. Ukienda katika tuseme magereza mengi utapata kuwa hali sio nzuri, hasa kwa akina mama ambao wamejifungua na pia kwa watu ambao walio na changamoto za kimaumbile. Kwa hivyo ilipendekezwa kuwa ni vema kukue na jinsi ambavyo wale watu wanaweza kunufaika katika magereza na kuhakikisha kuwa usalama wao na pia hali yao inachungwa vizuri, hasa kwa akina mama ambao wametoka tu kujifungua na watu walio na changamoto za kimaumbile. Hayo tu ni baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza katika ripoti hiyo. Vingine ni kuwa ukipata kuwa baadhi ya kesi kama vile kulewa, kesi mingi Mingi sana watu wengi huachiliwa kabla hata hawajapelekwa mahakamani, na hasa vitendo hivyo hutokea pale wikendi watu wanapo jivinjari. Kwa hivyo koti ama washikadau ambao waliweza kukongamana samahani katika hafla ile walisema kuwa ni vema kuwajibika katika mahakama kuwajibika na pia serikali kuwajibika ili kuhakikisha kuwa mahakama inaweza kupitisha kesi zake kwa wakati unaofaa bila kungojea tuseme miaka 9 kabla ya kesi kuangaziwa. Manzu.
Nadhani tunapoangazia ripoti hii pia, kando na kuangazia maslahi ya wale ambao wanafungwa, maslahi ya kesi ambazo ziko mahakamani na mirundiko, je, pia tunaangalia maslahi ya wale ambao wanawasimamia baadhi ya watu ambao labda wamerudishwa kwenda kusimamiwa katika magereza au hata rumande. Je, ripoti hii iliweza kuangazia maslahi yao?
Ripoti yenyewe ambayo ilitolewa sana sana iliangazia kesi katika mahakama na jinsi ambavyo kesi hizo zinaharakishwa ama zinatekelezwa katika muda upi. Na pia jambo lingine ilikuwa kuhusu wafungwa, na zaidi haikuangazia wale ambao wanashughulika na wafungwa ama kesi zile, hasa maafisa wa polisi ama wale ambao wanashughulikia kesi hizo. Haikuangazia, bali iliangazia tu wafungwa na jinsi kesi zinavyoharakishwa ama zinavyotendeka katika mahakama na pia katika vituo mbalimbali vya polisi. Manzu.
Asante sana Carol B na taarifa hiyo kuhusiana na ripoti ambayo imepeanwa mapema hii leo katika idara ya mahakama inayoangazia kasi ya kesi na pia baadhi ya wafungwa ambao wamekuwa wakizuiliwa katika mahakama mbalimbali wakati kesi zao zinapoendelea, huku pia ikitolewa namna ambayo itakayotumiwa na Jaji Maraga katika kutekeleza baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa katika kesi hiyo. Mtazamaji, katika taarifa nyingine, shambulizi jingine lilitekelezwa katika kaunti ya Mandera usiku wa kuamkia leo na kupelekea askari mmoja wa akiba kuuawa kwenye hoteli mkabala na nyumba ya naibu wa gavana kaunti ya Mandera. Shambulizi hili linakuja wakati waziri wa usalama nchini mapema mwezi wa Disemba alipotangaza kuendelea kwa ile amri ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Uonayo ni mabaki ya shambulizi lililotokana na ufyatulianaji risasi mjini Mandera kwenye shambulizi jingine lililoripotiwa mapema hii leo. Kulingana na taarifa, shambulizi hilo la mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo lilidaiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao waliwalenga wateja katika nyumba za malazi ya kukodisha na kuwashambulia wakazi ambao hawakuwa wenyeji. Askari wa akiba aliyekuwa analinda sehemu hii aliuawa kwa kupigwa risasi.
We ask ya serikali ya kwamba wa investigate that wale wa haramu walikosea hiyo shida.
Unajua area iko na curfew, kwa hivyo hatungekuwa na free access ya kumove. Wakati alivamiwa walijilinda yeye pamoja na askari wenzake, wamejidefend, lakini kwa akifanya kazi, bahati mbaya risasi ikampata kichwa.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Mandera Frederick Shisia alisema ingawa hakukuwa na wageni wakati wa shambulizi, wanaamini kuwa nyumba hiyo ya kukodisha ya Jabane ndiyo ambayo ilikuwa imelengwa.
Walilipua grenade karibu nne, tatu zilikuwa zinalenga Jabane Lodge, Equity Bank, na moja ilikuwa imewekewa mahali ambapo walikuwa wanakisia ya kwamba askari wataweka mtego ili wakati wanapita waweze kuwashambulia.
Mlipuko mkubwa ulisikika na kuharibu majengo yaliyokuwa na biashara za benki na hoteli karibu na nyumba hiyo ya malazi, ikifuatiwa na milio ya risasi. Afisa aliyeuawa na majangili hao alikuwa akilinda nyumba ya naibu wa gavana Omar Maalim ambaye alidai kulengwa na shambulizi hilo kutokana na azimio lake la kuunga mkono wazee wa jamii ya Merille.
I wish to send my condolences to the late family, friends, and all people of Mandera, and we will not tolerate these incidents that have been coming back time and again.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Mandera amekana madai hayo na kusema kwamba majangili hao walikuwa na lengo la kuvamia na kuua watu katika hoteli, na kusema kwamba majangili hao Walikuwa na lengo la kuvamia na kuua watu katika nyumba ya malazi ya kukodisha iliyokuwa karibu na makazi ya naibu wa gavana huyo. Ali Manzu, KTN News, Nairobi. Tukirejea hapa jijini, serikali ya Kenya inakiri kuwa ina imani kuwa waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed ama balozi Amina Mohamed kuwa atapata nafasi ya uwenyekiti katika kamati ya Umoja wa Afrika. Akizungumza na wanahabari, waziri wa elimu Fred Matiang'i amesema kuwa Kenya inamtakia heri Bi Amina kushinda katika uchaguzi utakaofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia mwisho wa mwezi huu wa Januari.
It has been a very fulfilling experience, especially because of the response that we have seen from the continent. We go into this confident that by the grace of God, our candidate will win. And we hope that in that process, we will sustain the strong spirit of African unity that we have seen in the course of this campaign. Various agencies of government have been involved in this exercise, and I need to say that we have worked closely across the board with various actors in government and spent very meager resources because we are conducting a campaign in a difficult time, but we have maintained a low budget campaign that I think has succeeded to reach out to the rest of the continent. Lastly, before I invite you to ask one or two questions, I need to say that as we go on in this campaign, I would like to urge fellow Kenyans to understand that we have a national duty at this point in time. First of all, our candidature is about us as a country. We are seeking the chairperson's position at the AU as a country. And it's important that we are focused on this as a nation. We are focused on this as one people and one group of citizens of our country. I know that there are times when people may have different views, but we are grateful that by and large, our conversations and our interactions with the people of Kenya have demonstrated again that this is a point at which we have all been united to support our candidature at the AU. Lastly, I want to take this early opportunity to congratulate our colleague, Cabinet Secretary Amina Mohamed, for the wonderful work that she has done. She has contributed to raising the profile of our country because of the way in which she has interacted with our colleagues across the continent. She has run a very effective campaign, and even the work we have been doing has been made much more easier because we have a very strong candidate who has very strong credentials and who enjoys a tremendous amount of respect across the continent. We are very, very grateful to her. We would like to encourage her as we go into the voting on Monday next week that we will succeed and that she will continue to do a great job for the continent, such as she has done for our country. We also would like to thank our president. What Kenyans need to know and what I need to tell you very sincerely is that because of the efforts of our president and our deputy president, our country has been positioned in a very unique way on the continent. We enjoy tremendous respect, and our president and deputy president have maintained a very strong and respectable relationship with their colleagues across the continent, and therefore positioning Kenya in a very favorable way across the continent. We have a role to play, as I said earlier, as citizens of this country, to ensure that we too support the drive of the government to position our country in that favorable position, because there's a lot to gain from that effort. If we succeed, as we hope we will next Monday, we will acquire a position of leverage, and the chairperson's position at the AU Commission is a critical role on the continent, and having not just anybody, but our own Minister of Foreign Affairs occupying that position will give us tremendous amount of leverage An additional voice and visibility for our country as we continue to move forward. I lastly pledge the commitment, not just of this committee, but of government at large, to work with the rest of the continent, to galvanize the continent towards the achievement or the attainment of Agenda 2063, and to ensure that we continue to do our part as members of the African Union to further the objectives and the vision of the African Union as we move forward.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni hotuba yake Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i mapema asubuhi ya leo nje ya majengo ya Harambee kuhusiana na kuipigia ama kumpigia upatu Balozi Amina Mohamed ambaye ni waziri ili kuchukua nyadhifa hii muhimu sana katika bara la Afrika. Kama unavyofahamu mtazamaji, kupitia taarifa zetu za siku za nyuma ni kwamba amekuwa akipigiwa upatu na serikali, amekuwa akizunguka kufanya kampeni katika baadhi ya mataifa hapa barani Afrika. Hivi sasa ikiwa amezunguka katika mataifa yapatao 51 kama sijakosea mtazamaji, na ndiyo taarifa hiyo basi inatufungulia mahojiano yetu siku hii ya leo ya Jumatatu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN, na ninaye mshauri wa masuala ya uhusiano wa kimataifa Mohamed Abdullahi. Asante sana mzee wangu kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante pia.
Nadhani umefuatilia vyema kampeni ambayo imefanywa ikiongozwa na serikali, tuseme Rais Uhuru Kenyatta alikuwa pia katika mstari wa mbele. Hivi juzi tu tumemwona naibu wa Rais William Ruto ambaye amezunguka baadhi ya mataifa kumfanyia kampeni waziri huyu Balozi Amina Mohamed. Je, ana nafasi ya kupata ushindi huu wa kuwa mwenyekiti wa AU?
Asante. Nadhani anayo nafasi kwa sababu mbili. Kwanza, kama ulivyoeleza, ni kwamba juhudi kubwa imefanywa na serikali ya Kenya kumpigia upato, ambapo wameweza kuzuru nchi mbalimbali, wameweza marais pamoja na makamu wa rais kukutana na marais wa nchi za Afrika kujaribu kuwashawishi kwamba huyu ndiye atakuwa bora kuliko wengine na kwamba ana ujuzi.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba yeye mwenyewe Amina Mohamed ana ujuzi na uzoefu wa masuala ya kimataifa. Amekuwa waziri wa Kenya wa mashauri ya nchi za kigeni kwa muda sasa, na ameweza kuhudumia mikutano miwili ambayo ni muhimu sana hapa nchini Kenya, ya kimataifa na moja ya Afrika.
Ndio. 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 Hiyo ni mikutano la ameileta hapa nchini Kenya.
Ameileta hapa nchini Kenya, na karibu mawaziri wote wa Afrika wa mashauri ya nchi za kigeni ameweza kukutana, hapana shaka, ambao wameweza kuhudhuria hii mikutano.
Ndio.
Na kabla ya hapo, kama unavyojua, alikuwa na daraja kubwa sana au alikuwa anashikilia wadhifa mkubwa sana katika Umoja wa Mataifa. Nafikiri kwamba alikuwa Assistant Secretary General au katibu msaidizi wa katibu mkuu, Under Secretary General wa United Nations, ambayo tuseme ni hatua moja tu kutoka kwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Ndio. Umoja Mataifa, ndio.
Kwa hiyo pia ana uzoefu huo.
Aha.
Kwa hiyo anaonekana kwamba amenawiri katika nyanja za kimataifa na mambo ya uhusiano wa kimataifa na shughuli za kimataifa, kufanyia kazi Umoja wa Mataifa, kuifanyia kazi Kenya.
Aha.
Na mwisho nadhani ambaye nilitaja hapo mwanzo mwenzangu ni kwamba nadhania hivi kwamba anathaminiwa sana na rais wa nchi hii ya Kenya na makamu wa rais.
Ndio.
Nadhani si mtu wa mdomo mdomo sana, ni mtu mpole, ni vitendo, huwa anafanya kazi.
Mtu wa vitendo, ndio.
Sidhani ni mtu ambaye amehusika na mambo madogo madogo haya, anafanya kazi yake na utamwona mara nyingi, yani hata Wakenya wale wengine ni vigumu sana kumpata kwamba ana dosari, kwamba amekosea adabu au ameingilia mambo ambayo hayafai.
Ndio.
Yani amechunga sana itifaki, protocol kwa kila njia.
Ndio. Vyema kabisa. Labda kuongezea pia, mojawapo sababu ambayo imefanya yeye kuthaminiwa zaidi na serikali iliyoko sasa ni kukubali ule wito wa kutoka katika ile nafasi aliyokuwa na kuja kuchukua uwaziri na kuisaidia serikali katika zile kesi za ICC ambazo tulikuwa nazo wakati ule, na matokeo yake ni kama uliyaona.
Naam, ndio, ndio.
Lakini turudi kwenye mada yenyewe. Tayari ana wapinzani wawili ama watatu kama sijakosea, na tunafahamu kwamba Bi Dlamini Zuma yeye muda wake umeisha katika muungano wa Afrika.
Naam.
Je, ana upinzani wa kutosha ambao labda kidogo utakuwa ni vigumu kwa yeye kupata nafasi hii?
Naam, kuna upinzani. Basi ingekuwepo na upinzani basi angeingia hivi hivi. Upinzani upo, lakini upinzani wenyewe una uzito wake.
Ndio.
Uzito mkubwa unatoka katika tuweze sehemu tatu. Kwanza, kuna waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Senegal ambaye pia ana ujuzi mkubwa sana mambo ya kimataifa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ambalo na litakuwa upinzani uzito kwake ni kwamba nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa zina tabia ya kuungana kuwa genge na kumchagua wao.
Pamoja. Ndio. Ndio.
Hawa ni wale walikuwa wanatawaliwa na Mfaransa, makoloni ya zamani ya Ufaransa, nchi zote hizo za Afrika Magharibi, na hizo ndio nyingi
Ndio. Ndio. Kushinda kusini mwa Sahara.
zinavyozungumza. Na nchi za kusini hazifanyi magenge. Mara nyingi utaona kuna Afrika Mashariki, kuna Afrika ya Kati, kuna Afrika ya Kusini, mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini hawa jamaa wana magenge kabisa na inajulikana, ingawaje inafanya kwa njia ya kistaarabu, kipolepole. Hata Ufaransa huingilia ndani.
Ndio.
Ndio maana utakuta wafanyikazi wengi wa kimataifa, ule mchango wa Afrika hata katika Umoja wa Mataifa, kuna hilo tatizo kwamba hawa jamaa mara nyingi wanapiga kura. Hata katika upande wa soka, mchezo wa mpira, utakuta kwamba CAF, utakuta kwamba wenyewe wanapigwa,
Ndio, ndio. Shabiki mwingi watoka sehemu ya mataifa yanazungumza Kifaransa na wao.
wanatoka, vyeo vingi vinakamatwa na wao, na hii inatokana na wao kushikamana. Na changamoto ya tatu ambayo si muhimu ni kwamba yule anayemrithi ni mwanamke,
Ndio.
Dlamini Zuma.
Tunaangalia jinsia hapa sasa.
Jinsia sasa, anadhani si haifai hiyo iangaliwe, lakini yeye pia ni hivyo. Na lingine ni kwamba hapo hapo kabla ya mwanzo, ile swala la tatu nilozungumzia kwamba hawa jamaa pengine wataleta hoja kwamba jamani, nyinyi Waingereza mnaozungumza kwa Kiingereza mmetoka sasa hivi, sasa hii ni zamu yetu. Umenielewa? Upo hapo kwamba hiyo changamoto ipo, lakini nadhani hawezi kuangalia mambo kwa macho ya kama hayo, kuweza kuangalia mambo hivyo.
Ndio.
Nadhani yeye ana chance kubwa sana.
Wewe umekuwa ukiangalia sana namna siasa inavyoendelea hususan katika masuala haya mahusiano mema barani Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Hapa nikizungumzia mataifa ambayo yameendelea kuja Afrika na kushabikia kama wanavyotuelezea hapa, mataifa yale ambayo yanazungumza Kifaransa mara nyingi wanaungana, na unakuta pia taifa kama la Ufaransa sana sana wanawasaidia na shughuli zao wakati wanapokuja na kuwa pamoja. Unadhani hali hii inaweza kuondolewa, siasa ya aina hii, na kuleta hali kuwa yani itikadi iwe inafuatwa vyema zaidi na bila kuangazia misimamo ama ile mishiko ya kwamba Wafaransa wametoka na kuja kusaidia hapa, basi kwa sasa vile Kenya inazungumza Kiingereza kungetokea mtu mwingine pia labda kuja kusaidia? Unadhani kuna siku hii hali itakuwa inaondolewa siasa ya aina hii?
Kweli watu wanazidi kukomaa kiakili na kisiasa Afrika. Mawazo makubwa ya kuleta umoja wa Afrika au Mbantu Matumbi Mwafrika kuweza kusimama zimetoka Afrika Magharibi, lakini wameshikwa na Wafaransa.
Ndio.
Ni kwamba hata wakifika kwa nasema wamwite kiongozi wa Ufaransa alipokuwepo mtu kama de Gaulle Papa, na hata pesa zao, sarafu zao zinaambatanishwa na Ufaransa.
Ufaransa.
Ufaransa ina majeshi ambayo inaitwa Force de Frappe ambayo inaweza kuingilia wakati wowote nchi za Afrika, na hii ni kwa kibali ilitokea hata nchi ya Ivory Coast alipotimuliwa yule rais wa zamani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo Ufaransa kujiondoa katika nchi za Kiafrika ni jambo gumu sana.
Gumu, eh?
Waingereza waliondoka kweli, bado wako wana uhusiano na sisi. Kuna waziri mmoja wa mashauri ya nchi za kigeni ambaye wa Uingereza katika miaka ya mwanzo mwanzo wa 70 au 66 alisema neno fulana ambalo liliudhi nchi za Kiafrika.
Ndio.
Akasema hivi kwamba Her Majesty's government has residual responsibilities in Africa in her foreign colonies.
Colonies, yeah.
Hilo jambo halikugunduliwa mpaka alipofika Malawi. Alipita hapa Kenya, akapita Uganda, akaenda nchi nyingi. Kila wakati anarudia hilo neno hilo. Anasema kwamba serikali ya Malkia wa Uingereza bado ina masulia katika nchi za Kiafrika ilizokuwa inatawala. Yaani maana yake kwa lugha ya Kenya, uhuru wenu ni nusu mkate.
Nusu mkate.
Umeelewa?
Hili jambo halikuwaudhi watu. Watu alipita hapa akasema hapa Nairobi, akasema Dar es Salaam, akasema Kampala, akasema Lusaka. Alipofika Blantyre, Malawi, wakati ikiitwa Blantyre, siku hizi inaitwa Lilongwe, ndipo watu wakasema, ala, wewe vipi baba, sisi tuko huru.
Blantyre ya Malawi. Ndio.
Lakini Waingereza wana diplomasia yao nzuri zaidi, lakini Wafaransa mambo yao ni dhahiri shairi kwamba sisi tupo hapa, na utawakuta wameshikilia ngazi ya juu.
Aha.
Isitoshe pia kuna tatizo kule katika nchi za Ufaransa, utawakuta Waafrika ambao wanajifikiri kwamba wao ni Wafaransa, yaani wana kasumba zile za kuamini kwamba wao ni Wafaransa kwa kuwa
Ndio, ndio, ndio. Na kasumba hizo pia bado ziko katika kama mataifa ya Ubelgiji kule kwa wale wa Afrika walioko kule.
kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Hata sisi wako watu fulani fulani, kwa kuwa wanazungumza Kiingereza, ameenda katika shule fulani fulani, wanaanza kubadilika ubongo, wanajiona kwamba, lakini bado Waingereza wanasema neither fish nor fowl, si samaki wala si kuku. Wapo watu aina hiyo ambao ni kidogo hawana ule uhuru wa kiutu wao, lakini Ufaransa wamewashikilia kiuchumi, wamewashikilia. Umeona kuna ule mpango wa kiuchumi wa fedha za Ufaransa, nimesahau sasa hivi kidogo, na kwa hiyo ipo
Aha. Kumalizia mahojiano yetu, Amina Mohamed, Balozi Amina Mohamed atatuletea nini hapa Kenya iwapo atateuliwa au na jumuiya nzima ya bara la Afrika, ana kitu gani ambacho ataleta?
ataleta mengi sana, kutakuwa na sifa kwa nchi ya Kenya. Unakumbuka kwamba katika upande wa operations kwa sasa nafikiri kiongozi ni Mkenya, manaja mkuu. Hilo pia ni tatizo lingine, lakini nadhani hilo linaweza ni changamoto inaweza kuondolewa. Unaelewa hivyo?
Ndio, naelewa.
Nafikiri hiyo ipo. Lakini sasa angalia yale majeshi ambayo yako Somalia, majeshi ya Umoja wa Mataifa ambayo yako katika nchi nyingi sana ambayo yanasimamiwa na OAU.
Ndio.
Ataweza kuipeleka juu zaidi sifa ya Kenya, hadhi ya Kenya ikajulikana zaidi na ikamashaurika zaidi.
Hadhi. Ndio.
Ni cheo kikubwa sana. Yeye nadhani itakuwa ndio sababu yeye yuko pale. Kuna changamoto nyingi sana katika Umoja wa Afrika, hasa kwa upande wa funding, upande wa kupata fedha, lakini hasa zaidi ni sifa kwamba katika uwanja wa kimataifa katibu mkuu, mwenyekiti wa AU hualikwa katika Umoja wa Mataifa, ni mtu mwenye wadhifa mkubwa, anakutana na viongozi wa Amerika, anakutana na viongozi wa Asia, na ikiwa anatoka Kenya, Mkenya yeyote, hata yule mwanariadha ambaye anashinda medali ya dhahabu analeta sifa, lakini hii ataleta sifa kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini kama nilivyoeleza, kuna ile changamoto ambayo kuendesha African Union si rahisi, hasa kutokana nchi nyingi hazitoi zile pesa ambazo wanatoa fidia zile zinatakiwa kwamba mchango wao hautoi ule mchango wao, lakini kutakuwa na sifa kubwa sana.
Ufadhili. Ndio, ndio, ndio. Aha.
Mimi huhisi wakati mwingine ameshikilia kazi muhimu sana hapa. Kwa nini anakwenda? Najiuliza mimi mwenyewe, naona hivi kwamba hapa Kenya ameshikilia kwa sababu ile kazi, kumbuka yeye ni civil servant, yeye anakusanya maoni ya nchi zote za Kiafrika na hapo ndio msimamo unatokea.
Ndio.
Yeye hawezi kuwa na msimamo, lakini hapa Kenya alikuwa anaweza kwa kiasi kikubwa zaidi kuweka sera za mashauri ya kigeni ya Kenya yeye mwenyewe, lakini huko atakuwa na changamoto hiyo.
Kumaanisha ingekuwa wewe binafsi yako ungemwambia abakie, ungemshauri abakie hapa hapa Kenya.
Yaani mimi najiuliza, na yeye ana sababu zake, na mimi hujiuliza, ninapojiuliza mwenzangu ni kwamba nasema ala, Amina anaelekea kuelekea kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, anatengeneza CV yake au vipi? Kwa sababu kazi aliyoshikia hapa ni kazi nzuri sana.
Ni kazi nzuri.
Ndio.
Asante sana mzee wangu Abdullahi Mohamed, ni mshauri wa masuala ya mahusiano ya kimataifa, kwa mawili matatu tu kuhusiana na uchaguzi huu ambao utafanyika baadaye mwisho wa mwezi huu kule jijini Addis Ababa, Ethiopia, na tunamtakia bila shaka kila laheri na fanaka Balozi Amina Mohamed ambaye ndiye balozi tulionaye hapa nchini Kenya.
Heri na fanaka. Naam.
Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kuhusiana na ule mgomo wa wahadhiri ambao unaendelea siku hii ya leo, na hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi ili atufahamishe na mengi tu. Kumekuwa na mkutano leo Shadrack, labda ni kitu gani kimetokelea kwenye mkutano ambao ulikuwa umeitwa na viongozi wakuu wa muungano huu?
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Namna ulivyodokeza ni kwamba mgomo wa wahadhiri ulianza Alhamisi juma lililopita na kufikia leo ni siku ya tatu. Nakumbuka leo lengo kuu lilikuwa kwamba katika maandamano hayo waweze kuwasilisha mapendekezo yao Kwa waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i, lakini wakati walikuwa na usukuma huo mchakato na wakitarajia kwamba waweze kupiga maguu ili waelekee katika afisi zake Waziri Matiang'i zilizopo kwenye jumba la Jogoo. Tuliweza kufahamisha kwamba hatua hiyo ilikuwa imefutiliwa mbali kwa muda kwa sababu mwendo wa saa 5 hivi tulipata habari kwamba wakuu wa muungano wa UASU ambao ni muungano unaohusisha wahadhiri wa vyuo vikuu walikuwa wanakutana na viongozi, baadhi ya viongozi kutoka kwa tume ya kupambana kushughulikia mishahara na kuainisha mishahara ya wafanyikazi wa umma katika mojawapo ya hoteli katika mtaa wa Westlands. Na hadi kufikia sasa hatujapata kabisa mambo yaliyotokea huko, lakini kile tunachokifahamu hadi kufikia sasa ni kwamba wahadhiri, namna tulivyosema nao mwendo wa asubuhi, ni kwamba mgomo ungalipo na kwamba wao wataendelea kugoma hadi waone kwamba matakwa yao ambayo ni kuhakikisha kwamba mishahara yao, marupurupu yao na mambo mengine yanaainishwa ili kuenenda pamoja na wafanyikazi wengine wa umma. Kumbuka, mojawapo ya mambo ambayo wamekuwa wakiibua ni kwamba wao wakiwa wahadhiri wamekuwa wakishughulika zaidi katika kuwakuza na kuwazalisha watendakazi katika nchi hii, lakini malipo wanayoyapata ni duni sana, ili kwamba hata wale wanafunzi wao ambao wamepitia mikononi mwao wamekuwa wakipata mishahara minono na mikuu zaidi kualiko. Na kwa hivyo kile wanachofuatilia kwa sasa ni kwamba ili waweze kupata hadhi yao na waweze kusimama wima wakionekana kwa wao ndio wahadhiri, watu ambao wanakuza vipaji katika masuala ya elimu humu nchini, ni lazima kwanza mishahara yao, marupurupu yao na masuala mengine kwa mfano ya kuendeleza masomo yao yaweze kufanyika. Na kwa hivyo awali tuliweza kupata kauli za viongozi wawili kutoka muungano wa UASU ambao walikuwa wamekongamana katika chuo kikuu cha Nairobi, na haya ndio baadhi ya maneno waliotueleza.
Miti, bila shaka tutakuwa na baadhi ya viongozi wakuu ili kutubainisha ukweli iwapo mgomo huu unaendelea au la. Mtazamaji, manake kumbuka wiki iliyopita mmoja wa viongozi wao wakuu alitoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kwamba mgomo huo umesitishwa, lakini tutakuwa na wasimamizi wao baadaye hii leo mwendo wa saa 1:30 kwenye taarifa za KTN leo wakituelezea kiundani kunaendelea nini na je, kuna haja ya mgomo huu wao, una umuhimu wowote wakati ambapo kuna mgomo mkubwa wa madaktari ambao leo kama sijakosea umeingia siku yake ya 50 ama 51. Haya yote ni kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 baadaye saa 1:30 bila shaka. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, napumua kidogo, nitarudi tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.